Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikupitishe kwenye komenti mbili tatu za watu baada bwana ya Zuchu kuwa amefanya interview ndefu sana ambayo ameelezea vitu vingi. So nataka hapa nikupitishe kwenye komenti mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Baada ya Zuchu bwana kuwa amejibu kuhusiana na ugomvi wake na Mama Dangote akasema haupo. Tanasha Donna Oketch kuja Tanzania ameumia akasema hapana. Kuhusika katika malezi ya watoto wa Diamond Platnumz akasema hahusiki kwa sababu wale watoto wana mama na baba zao. Lakini pia akasema yeye ana wivu, lakini sio wivu mkubwa, hata kuvunja vitu ilitokea mara moja. Mama Dangote kumpa zawadi Tanasha Donna Oketch ilimuuma, akasema hapana, yule ni mama, hatakiwi kupangiwa maisha, anafanya vitu ambavyo roho inapenda. Haya, komenti za watu yakaja akasema kwamba kamekalia kushikwashikwa matiti kwenye jukwaa na kutaka sifa kwa watu, kanatumiwa bila kujua. Diamond Platnumz hana muda na ndoa. Kwa sababu Zuchu amesema ndoa hawezi kuomba kwa Diamond Platnumz wala hawezi kuomba kwa mtu yoyote, ila anamuomba Mungu tu. Kama Mungu akiamua wao waoane basi wataoana muda ukifika. Yeye akaja akasema kwani ukiwa na mtu kwenye mahusiano lazima akuoe? Kwa sababu kwamba ushamba fala wewe. Kwa hiyo ulitaka akutumie wewe. Haya bwana, hapa naona wameanza kutukanana. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba she is so wise, I love her. Kwamba bwana alivyojibu maswali amejibu kwa umakini na anaonekana ni mtu ambaye IQ yake pia iko vizuri. Yeye akaja akasema kwamba much love Zuchu from Kenya. Wapi likes za Zuchu? Kwa sababu kwamba pure wisdom. Kwamba bwana mtoto ana busara. By the way Zuchu, nimependa hata mimi jinsi ambavyo amejibu maswali kwa busara sana. Yeye akaja akasema Zuchu is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yeye akaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa, kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi? Basi ujue kila mtu anatumiwa, hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao, na ndoa zingedumu sana na hata wapenzi wangedumu mno. Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa. Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke, kwamba tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia. Kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili, keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Mungu Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%. Kwa sababu kwamba keep going my dear. Kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna so Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah well said Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen. Kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba well said Zuchu haki Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yeye akaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao. Kwa sababu kwamba love you girl. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu tupe nguvu, ni hayo tu. Kwa sababu kwamba can you also interview Chibu on the same? Anasema kwamba let him come and clear the air. Msimuonee Zuchu jamani kwa maswali. Anasema kwamba yenye hata yeye hawezi jibu. Huyu akaja akasema Zuchu aliua mtu wangu. Kwamba Zuchu aliua mtu wangu, keep going. Maneno ya watu asikutishe. Lakini labda kuna kwamba Zuchu uliua.
Kwa sababu kwamba safi sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu anajielewa sana, mrembo anajulikana na wekeni akiba ya maneno, mtaumbuka Tanasha kawaida sana hapa Bongo. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba hebu kelele na kijuso Zuchu. Akaja akasema ni huzuni kwa kweli Zuchu, Zuchu ni mzuri kwa sababu kwamba linda brand tu, hakuna mapenzi hapo. Akaja akasema kwamba una busara utafika mbali, na sijui kwa nini watu wanataka ndoa sana. Hivi kuna mtu mwenye kupendwa kwa sasa kama Vanessa Mdee, mbona hana ndoa na wakati ana watoto wawili hadi sasa? Zuchu umejibu vizuri maswali ya majibu, kwamba Zuchu umejibu vizuri maswali na majibu. Yakaja akasema exactly, sasa kwamba Zuchu anawakata maini eti yo anajibebisha hilo jamani. Yakaja akasema kwamba unajipa moyo tu, upendo hilo unatumika kwa sababu kwamba baba yako hakuwepo katika maisha yako. Okay. Kwa sababu kwamba first view, akaja akasema kwamba huyu binti kazi anayo, kwa sababu kwamba we chezewa. Yakaja akasema play part yako Zuchu, Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni wazazi, lazima wapashe viporo. Zuchu anatumiwa tu, afungua macho mdogo wangu, kwa sababu kwamba Mungu kwamba muongo ukiona anasema hivi Zuchu Diamond Platnumz hana habari naye, yupo busy na bi mzuri Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema muongo hana time na wewe. Akaja akasema kijuso, kijuso mwenye uso wake mbaya. Huyu akaja akasema kwamba umemfitinisha Alia kwa kumuona anafaidi. Kwa sababu kwamba katika kitu ambacho Zuchu anajichanganya na boss, anajichanganya na bosi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wewe unadhalilishwa, Tanasha ipo mjengoni. Huyu akaja akasema kwamba nyie mwambosema Zuchu. Huyu akaja akasema na maneno ya busara sana na hekima. Mwenyezi Mungu akujalie heri, heri ikawe ndoa ni kama kifo, kwamba ni kweli ndoa ni kama kifo, hujui wapi na muda gani utaolewa na mume gani atakaye kuoa, na umetambua ni baba mwenye watoto wake, basi inshallah moyo wako uwe swafi daima. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sasa kwa nini kila mtu katika mahusiano kwa sasa kwani kila mtu katika mahusiano anaolewa? Anasema kwamba huyo huyo mtu atakaye amtakaye yeye, wangapi wapo katika mahusiano miaka jamani, wewe sijui amekiandika nini? Kwa sababu kwamba mbona anahema hivyo jamani? Kwa sababu kwamba ulipofeli ni kulala na bosi wako, yana anakuumiza sana, ila unajikaza sababu ya kazi na mikataba mizito unaokukaba, na mbaya zaidi unajipa moyo kwa vitu ambavyo sio vya kweli walai. Anasema ila pole sana, ila unamdhalilisha sana mzazi wako na familia yako kiujumla. Hakika vitu unavyovifanya jukwani, wewe kama mtoto ambaye una wazazi unafanya vibaya zaidi, na sio ubunifu, ni umalaya. Akaja akasema hili dada la hovyo jamani, kazi kudhalilishwa tu. Do. Haya bwana.